Hii ni Madina Online TV Mwanza. Subscribe kuonesha upendo.
Kuna kitabu kinaitwa Ar-Rasulul Muallim. Ni vizuri watu wakawa navyo, hasa walimu. Wadhi aliotoa ni wadhi ambao ingekuwa tumepangwa wazungumzaji tukaambiwa, basi ilikuwa tupite humo. Innama ana basharu mithlukum. Kinachotuzuzua sisi ni ile mathalwe. Mtume ni mfano wetu sisi. Mfano gani? Kwa sababu wanasema wanachuoni mathalu ziko mbili, kuna mathalu kaminun na kuna mathalu dhahir. Sasa wewe ni mfano wa mtume katika mathalu gani? Mathalu kaminu au mathalu dhahir? Si kujisemea. Lakini pia amekuja akaeleza madhi za mtu ambao alikusudiwa kwamba mtukane. Hapo kuna darasa kubwa. Lakini kaja akazungumza nuru ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa ujumla wake. Lakini nuru ya mtume inaitwaje? Nuru ya mtume inaitwaje? Kama ambavyo alisema kwenye hadhara kama hizi ni za kumzungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukaelewa nuru yake inaitwaje. Nuru ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ina jina. Lakini pia kazungumzia kuguswa. Uguswaji wa Mtume sallallahu alaihi wasallam una aina. Kuna kitu Mtume sallallahu alaihi wasallam hugusa kama mtu wa maumbile ya kawaida. Wanyama alikuwa anapanda, wake zake alikuwa anakutana nao. Lakini kuna kugusa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kukipa utukufu kile alichokigusa kitukuke. Mfano, amezungumzia mbuzi. Yule mbuzi yule wa Ummi Mabadi aliishi mpaka wakati wa Umar bin Khattab radhiallahu anhu. Sheikh sijui nyewe kule kwenu wafugaji mbuzi anakaa miaka mingapi? Kaguswa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa anahama kutoka Maka na kwenda wapi? Madina, miaka 50 na kidogo. Lakini mtume mwenyewe kaishi miaka 63 mbele. Yaani miaka 10, chukua miaka 10, halafu lete miaka ya Abubakar ni Siddiq radhiallahu anhu ya kutawala, halafu lete miaka ya Umar, ndio mbuzi huyo anatoka duniani. Alikuwaje? Haya ni masomo ya msingi sana. Lakini amemalizia kwa kauli ambayo ni sahihi, lakini kwetu ni kinyume chake. Innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Ndio katasi nimeleta hii, utafia kama alinichungulia hii karatasi. Ndio maana nikasema kwanza waanze kupewa mashehe, maimamu, alafu watu wengine. Ndugu zangu Waislamu, napenda tuondoke na yote atakayosemwa, lakini ondoka na hili. Kama atakushinda yote, ondoka na hili. Naomba mrejee, mimi nitasema alafu mrejee rejee, na ikiwezekana mtu aandike au arekodi. Tuseme wote maradhu al-infiswami, fiswami, maradhu al-fiswami.
Maradhul fiswami, maradhul fiswami. Mtaendeleza, atakayesahau atanipigia simu. Maradhi yako mengi na yana majina mengi: kansa, pindupindu, Ebola, Valentine. Valentine ugonjwa nawe. Sasa kuna maradhi kati ya kupenda, mtu anapopenda, ndani ya kupenda huwa kuna maradhi. Sasa kuna maradhi yanaitwa maradhul fiswami. Haya maradhi tunayo sisi watu wa maulidi, tunayo sisi. Maradhi fiswami ni maradhi gani? Ni kupenda yule unayempenda, unakosea jinsi ya kumpenda. Unampenda Shekhe wa wilaya Ilemela, Sheikh Abdul Warith bin Juma, wewe unayempenda unakosea jinsi ya kumpenda. Yaani unavyompenda sivyo ambavyo inavyostahiki apendwe. Yanaitwa maradhu fiswami. Au yule unayempenda unampenda sawa sawa anavyotakiwa kupendwa, lakini manufaa ya yule unayempenda huyapati wewe unayependa. Ukitaka kitabu utanifuata. Hii maradhi haya tunayo sisi watu wa maulidi, maradhul fiswami. Tunampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini vile tunavyompenda sivyo anavyotakiwa kupendwa. Au tunampenda vile anavyotakiwa, lakini sisi tunaopenda hatupati nini? Manufaa hayaji. Ndio sisi watu wa maulidi. Shekhe wa mkoa wa Simiyu nilimsikiliza kwenye video moja akizungumza kwenye mahfali ya Sheikh Msafiri, akasema watu wa maulidi tuna bahati, maulidi zinatukutanisha sana, lakini hazituunganishi. Mawaidha mazito sana. Sio kwamba maulidi hazituunganishi sisi tu, lakini hazituunganishi sisi na nani? Sisi na nani? Na Mtume Muhammad. Tuko mbali mbali, tuko mbali kabisa, na ushahidi uko mwingi wa kutosha. Mwezi wa Ramadhani unakuja huo, ukimaliza kuswali magharibi, wewe fanya umechelewa tu msikitini, uone watakaoswali baadia ni wangapi. Mfano mmoja tu ni huo. Mwezi wa Ramadhani unakuja, wako watu wanatoa mawaidha msikitini mpaka saa 5, alafu wanakata rakaa. Sheikh Abdul Mboro umeinuka. Yapo haya, kama huyajui tena kwenye wilaya yako hii ndio yamezidi. Tumechelewa sana, kwa hiyo tunapunguza rakaa. Hizo rakaa huwezi kuzipata nje ya mwezi wa unazipunguzaje? Tunaumwa. Sasa wadhi huu nimeshauzungumza mara tatu. Sisi watu wa maulidi tunampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ndimi. Kuna kitabu kimoja kinaitwa Hubu Nabii sallallahu alaihi wasallam, kinazungumza unampenda Mtume kwa maneno, unampenda kwa viungo na unampenda kwa moyo. Sisi tunampenda kwa maneno tu, lakini viungo vinakataa, moyo ndio usiseme kabisa. Sasa kama tunampenda Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuna vitu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa haviachi.
Haviachi. Akiwa yuko nyumbani kwake haviachi, wala akiwa yuko safarini haachi, mpaka vidani alikuwa haachi. Sisi watu wa maulidi vinatushinda, viko vingi, lakini tuzungumzie kimoja katika hivyo na kingine kwa kushikiza. Watu wa maulidi tunalazimika kufunga Jumatatu. Sisemi ni sunna. Allahumma salli. Naeleweka au sieleweki? Tunalazimika. In kuntum tuhibbuna Allaha. Mtume swalla salama katika maisha yake baada ya kupewa utume, yani baada ya kupewa utume hakuacha kufunga siku ya mpaka nakufa, hakuacha. Na maswahaba hawakuacha. Hakuna historia kwamba kuna sahaba aliacha kufunga Jumatatu, hakuna, wala tabi wala tabi tabiina. Sisi watu wa maulidi tuna kasoro. Sheikh Abdul mniwe radhi bana, mimi nawaambieni nyie, sio mmeshika hatamu. Maulidi za Jumatatu mchana zisomwe, lakini watu wasile. Tumekubaliana? Mimi kata Sheikh, mimi maulidi hizi siku hizi siendi tu kama zamani. Nataka kwanza nijue utaratibu ukoje. Nialikwa maulidi Jumatatu, nasema Jumatatu sawa. Kuna chakula? Sheikh, mpunga utakosekanaje? Unafanyaje maulidi mchana Jumatatu ukawalisha watu wakati Jumatatu sisi tunafanyaje? Tunatakiwa tufunge. Sije naeleweka jamani? Tusiwe wale innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum. Tufunge. Kwa hiyo wale watoto wakubwa majumbani wale ni kuwafungisha Jumatatu. Naambia Mtume mwenyewe aliyeulizwa, mbona unafunga Jumatatu? Jibu si tunalijua wote, hawa tulijui. Alisema ninafunga kwa sababu ndiyo siku niliyozaliwa. Ni sawasawa vile vile, mfano mwingine nashikiza, nakuja kwenye mada yangu, nashikiza. Ni sawasawa na vile mtu hataki kusali usiku, ile theluthi ya mwisho ya usiku hataki, na uwezo anao na ni mzima na hana dharura, hataki. Ile nusu ya mwisho ya usiku ndo aliozaliwa Mtume Muhammad, na kila siku zinajibiwa dua kwa baraka ya kuzaliwa Mtume muda ule. Sasa unalalaje kwa mfano? Kwa hiyo watu wa Maulidi tuangalie, tusiwe katika la ila haulai wala ila. Ukija kwenye maulidi hatumo, kwa Mtume hatumo. Na ndio maana tunasema tuondoe makorokoro, tuambiane. Hivi ni vitu vya kuambiana sana. Kwa hiyo tufunge Jumatatu, tufunge. Ni siku ambayo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakufanyaje? Hakuacha, na maswahaba na tabi tabi tabiina hawakuacha. Katika vitu vingine ambavyo Mtume sasa hakuacha, ili ni zito kidogo, ila kwa wachache, kuswali suna ya duha ni zito, kwa sababu si unajua waajiriwa wengi na kazini inakuwa shida. Lakini ninalotaka kuzungumza ambalo hatupaswi kuliacha ni hili kwenye karatasi hii. Niliidokeza pale Kitangiri, wakatokea watu, Sheikh Albarithi, mna shida sana nyie. Shekhe, ulisema Kitangiri kufunga zile tarehe 13, 14, 15 ni bora kuliko Abdul Qadir. Shekhe, unaweza kuniambia kitabu gani? Eti yuko nyumbani kwake kilijiangukia kitabu kwa simu. Ni adabu ya kusoma hiyo?
Nikaambia iko siku utakijua. Sheikh bana. Sasa leo nimekileta kwa hiari yangu. Kufunga tarehe 13 kama juzi, kama majuzi, juzi na jana ni bora kuliko Lailatul Qadri. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika umri wake, uhai wake, hakuacha kufunga tarehe 13, 14 na 15. Na waliofunga 15 mwezi huu wamepata fadhila kubwa sana, kwa sababu kwanza siku yenyewe imeangukia katika siku ya ipi? Ijumaa. Ilikuwa ni siku ya Ijumaa, lakini ikawa ni nisfi Shaban. Pata. Sasa kwa maulidi hizi tunakaa tu kutumbuiza, kutumbuiza ni lazima, lakini haya ni lazima zaidi haya. Sasa nawaona hapa wako waliosema Sheikh tuambie hiyo. Kwa nimeleta hiyo. Kwa hiyo mwezi ujao ni kufunga tarehe 13, 14 na zinaitwaje hizo? Ayyam albidh, masiku meupe. Masiku meupe ni sunna ambayo watu wengi hatuiwezi, na hatuiwezi kwa sababu hatuwezi kwa sababu ya uroho tu, uroho tu. Sasa, Sheikh, simefunga 13 basi nitafunga 15, hii 14 ngoja kwanza nibonshe. Sasa nimeleta kitabu. Ikiwa hadithi utaikubali sawa, ukikataa niachie mimi mwenyewe hapa. Niachie. Sasa ndio muifunue sasa hiyo karatasi. Karatasi hii unaweza kuipata wapi? Utaipata kwenye kitabu nilichotoa mimi kinaitwa Salwatu. Salwatu. Na mara nyingi tukiyataja majina haya watu wakiyapenda basi wanawapa watoto. Baba yako anaitwa Abdul Warith, utaki eti. Unajua majina ya kurithirithi yana shida. Na hilo pia sumairithi umelikuta huko hata hujui maana yake nini. Salwatul Ahzani. Salwatul Ahzani. Bima ruwiya an dhawil irfani. Ruwiya an dhawil irfani. Salwatul Ahzani bima ruwiya an dhawil irfani ni kitabu cha Ibn al-Jauzi, sio Ibn Qayyim, ni Abdurrahman al-Jauzi. Huyu amefariki mwaka 597. 597 ndio amefariki. Kwenye kitabu changu mimi ni ukurasa 114 na 115. Hapo nimeleta peji mbili. Kile kipati cha kwanza pale qala Aliyu kiko ukurasa 114, alafu hii idni minni kiko ukurasa 115. Kwa nimevikata nikaviunganisha. Jamani, tufunge siku gani na siku gani? Gani na gani? Ndio kumfuata mtume huko. Ndio kumfuata na ndio kumpenda. Qala Ali ibn Abi Talib radhiallahu anhu. Nikisema Sayyidina Ali tunajua mashine kubwa hiyo.
Mashine kubwa. Mtu ambaye alikuwa wakati wa baridi anasikia joto na wakati wa joto anasikia baridi. Alikuwaje huyo? Yaani nyie mnavaa makoti masika, yeye jasho anasikia jasho. Kiangazi mnasikia joto, yeye anasikia baridi. Alipata kwa sababu gani? Alipata hiyo kwa sababu ya mate ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mate, mate. Kama Sheikh Abu Jala amesema hapo, manukato ya Mtume. Yuko mtu mmoja alikuwa anaitwa Utbatu ibn Raqdi Salmi. Utbatu ibn Raqd, ndio amesema wadhi wa huyu bwana ungetosha. Utbatu bin Raqdi Salmi, huyu ni sahaba, alipata kuugua mapele, akawa anaficha ficha anaficha, maana kuna ugonjwa mwingine huwa ni wa aibu, maana ukikaa hivi mwisho hata sasa ikawa hata kwenda msikitini naona kero, maana Mtume sasa akamwambia una nini wewe? Akamwambia nina mapera. Na huyo sahaba alikuwa na wake wanne. Wanawake msinichukie, sijahamasisha kuoa. Wake wanne. Tumesema kuna shida gani hasa na usumbuliwa sana mapele? Basi akamwambia hebu njoo. Kaenda akamwambia teremsha nguo zako mpaka juu ya kitovu na upandishe nguo zako mpaka kwenye mapaja, kwenye magoti. Utbatu bin Raqd Salmi akapandisha. Mtume sallallahu alayhi wasallam fanafaha alaihi, akampuliza. Anamwambia teremsha nguo, upele umepona wote. Wanasema ndio tit for tat. Anapandisha hizi, anashusha hizi, upele umepona. Anakwenda nyumbani kwake, anaingia kwa mke, mke anamsikia ananukia vizuri. Anaenda kwa mke mwingine, harufu nyingine, nyingine, nyingine. Akirudi kwa yule aloanza, harufu nyingine tena. Wakaulizana, bana, akija kwako unamsikiaje? Mbona mimi naona kama anabadilisha perfume jamaa huyu. Wakakaa tumweke kitimoto, tumwekeni kitimoto. Akauliza, bana, hebu tuambie kuna kitu uko nacho vipi? Anasema tulieni, nimekutana na bomba. Bwana wa anaambia ni Mtume sallallahu alayhi wasallam, simeona kama nimepona, mbona mniulizi kupona? Sema hayo kupona cha mtoto, hii perfume hii. Ambia Mtume sasa aliniambia nishushe nguo na nipandishe, akanipuliza. Basi tokea siku ile kila siku ninabadilika manukato mengine mapya. Huyo ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bwana amezungumza manukato. Ukizungumza manukato tu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam sio maskhara. Yuko mtu mmoja akimpenda sana Mtume Muhammad akimpenda mno. Alivyoambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kafa, akalia. Alikuwa ni mwanamke. Kalia. Tokea siku hiyo mumewe kila akimwangalia anambia, wewe vipi? Mbona unaona sikuelewi. Mara leo kabinti, mara leo kabinti sana, mara vipi? Jamani, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kama alivyosema ni kiumbe, lakini si katika viumbe. Tuache hapo. Hata miraji alivyokuja pale, nataka kumpeleka miraji, hebu mpime. Na kwenda safari inahitaji kuwa awe na uzito fulani huko. Tuole uzito wake unatosha kwenda huko kwenye safari ya kasi hiyo. Mikaeli akaambiwa mpime na watu 10, akapimwa na watu 10 akawazidi. Mpime na 100, akapimwa na 100 akazidi. Mpime na alfa, akapimwa na alfa akazidi. Jibril akaambia huyu jamaa tutakesha hata milioni atawazidi. Tupime tu uzito alionao tumpeleke zetu. Sasa wewe kama wewe upime na watu 10 leo, alafu kesho tena 20, utawazidi? Utakuwa unakula vyuma. Qala Ali ibn Abi Talib, amesema Ali, sawa, anasema ataitu Rasulallahi sallallahu. Tunazungumzia nini? Somo letu linazungumzia nini? Lazungumzia nini? Mmelala.
Hawa hawataki kufunga ni? Inazungumzia kufunga somu ya, lakini inazungumza ayamil bidhi ni bora kuliko lailatul. Tutaona inakuwaje. Anasema nilienda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam inda intisafi nahar, wakati ilipofikia nusu ya nini, ya mchana. Ake Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na kawaida ikifika mchana huwa anakuwa yuko nyumbani, na watu wengi hatujui, kabla ya kuswali adhuhuri kidogo milango yote minane ya pepo hufunguliwa. Atapata daraja ya milango hiyo kwa mtu atakayeswali swala fulani pale. Watu wa maulidi haya hatutaki kuambiwa. Nilienda hiyo nusu ya mchana, wa huwa fi hujrati, alikuwa yuko chumbani, nikagonga. Fasalamtu, au nasoma peke yangu. Fasalamtu, akafanyaje? Akamtolea. Na hiyo ni bahati kubwa, kuanza kumpa Mtume salamu ni bahati kubwa sana, kwa sababu Mtume sallallahu alikuwa haanzi na salamu, yeye ndio alikuwa anafanyaje? Anaanza, kwa sababu Mtume alikuwa anaona huko Kamaria kule, Mtume ameshakuona. Sasa utawezaje? Yuko mtu mmoja siku moja alijibana kwamba mimi leo lazima nimuanze, haiwezekani. Mtume akawa anakwenda anacheka, huyo jamaa kajibaza, salamu alaykum wasallam, kacheka. Ilikuwa ni taabu sana kumwanza Mtume na salamu, na ndiyo ubora. Anasema fasalamtu alaihi, alafu Mtume akafanyaje? Farada alayya salam, akanirejeshea. Thumma qala, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akaniambia, ya Ali, ewe Ali, hadha Jibril yaqra'uka salam. Huoni hapa, humuoni malaika yuko hapa, Jibril yuko hapa. Na wafasi wa Kisaidi wanasema aidha alimuona katika umbile la binadamu tu au hakumuona kabisa. Wako maswahaba walikuwa wanawaona malaika kwa macho yao, mmoja akiwepo ni Imrana ibn Hasin, wengine wanasema Imrana ibn Husayn, alikuwa anawaona malaika wakienda kumsalimia nyumbani kwake. Ndiyo sahaba ambaye aliugua kulala kitandani muda mrefu, alipata tatizo la ugonjwa wa tumbo, akalala kitandani muda mrefu, malaika mpaka wakawa wanakwenda kumsalimia. Ni sahaba ambaye alijua siku ya kufa, tarehe ya kufa, saa ya kufa, na Israeli atapitia mlango gani. Akaambia msikae hapo, Israeli atapita sasa hivi hapo. Daraja ya juu. Wakimpenda sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hao penda sana Jibril anamtolea salamu. Thumma qala, kisha Mtume akafanyaje? Akasema, akamwambiaje? Akamwambiaje? Idni minni, Saidna Ali, sogea hapa, nisogelee, sogea. Kwa hiyo alikuwa anampa siri au anampa dhahiri? Alikuwa anataka kumpa jambo la muhimu la siri. Sogea. Saidna Ali asemaje? Fadanautu minhu, nikamsogelea Mtume. Faqala, Mtume akasema, ya Ali, sum min kulli shahri thalathata ayyam. Anamwamrisha au anamhiarisha? Anamwamrisha sum, funga. Bwana mdogo, mdogo wangu wewe unafunga. Sayyidina Ali si mdogo wake, alafu mkwewe sasa, wewe unafunga. Awe anafunga fi kulli shahri, ni fi kulli shahri, fi kulli shahri, fi kulli shahri. Min, kuna tofauti hapo. Hakusema fi kulli shahri, ingekuwa ni Kiarabu kinaeleweka vizuri. Akaambia min kulli shahri. Min hupata ikafanya kazi ya fi. Sasa min ikifanya kazi ya fi inabeba maana mengi, manake usije ukaacha.
Jambo hilo likushughulishe. Funga, sum min kulli shahri thalathata ayami, funga katika kila mwezi siku tatu, funga hizo. Akamwambia ukifunga anafanyaje? Inatokea nini? Yuktabu laka, utaandikiwa, utapewa, utazawadiwa. Sio yaktubu, yuktabu laka. Sheikh, sasa Sheikh mtatuhangaisha. Ujabaisha sasa majuhuli hiyo, wameshajua watu wa vyombo. Imeingia kwa majuhuli. Utaandikiwa, kwa maana kwamba anayeandika hapo sio malaika. Hiyo oda itakuwa ni ya nani? Ni ya Mungu mwenyewe. Ni kama vile la yazalu rajulu yakdhibu hata yuktaba inda Allahi kadhaba. Utaandikiwa bi awwal yaumin, kwa siku ya ngapi? Kwa siku ya ngapi? Tarehe ngapi? Tarehe 13 utaandikiwa nini? Asharata alafi sana, ibada za miaka mingapi? Ibada ya miaka mingapi? 10,000. Inna anzalnahu fi lailatul qadr, lailatul qadri khairu min alfi. Hapa naambiwa yuktabu laka bi awwali yaumin asharata alafi sana. Ni sana au ni shari? Ni sana. Lailatul qadri khairu min shahari. Hapa unaandikiwa sana. Watu wa maulidi tupo, alafu nasema eti mimi nampenda mtume. Zinapitaje hizi? Ndio hapo hapo. Siku ya kwanza imeshazidi, haijazidi? Siku ya kwanza tumeshazidi, kwa sababu Lailatul Qadri khairu min alfi shahri. Hapa anasema utaandikiwa na Mwenyezi Mungu wewe kwa kufunga tarehe 13 tu, utaandikiwa ibada ya miaka 10,000. Na ndiyo maana Mtume swalla salama hakuacha kufunga siku za nyeupe, hakuacha. Barakallahu fik, jazakallahu khair. Jamaa, tupo? Najua namchezesha Abdul Warith naye anataka kusema. Wa bil yaumi thani, siku ya pili utaandikiwa ngapi? Haya, miaka mingapi? Na hii somo Mtume alikuwa ni lazima ifunge, kwa sababu aliambiwa fattabi millata Ibrahima hanifa. Fattabi, fata kila alichofanya Ibrahimu, wewe una haki kukifanya. Hii somo ya kufunga ayamil bidhi, mwanzilishi wake alikuwa Nabiullahi Ibrahim, ndio mwanzilishi. Kwa hiyo ukisema pale wajatu wajha alladhi fatara inna salati wa nusuki wa mahaya mamati lillah la sharika lahu bidhalika. Haya maneno yalikuwa anasema Nabii Ibrahim huko. Jamani, tupo? Alafu siku ya tatu napewa 100,000, ni laki, haijaingia laki.
Haijaingia laki hapo? Laki. Unapewa ibada ya miaka laki. Laki moja. Ndio maana Nabiullahi Musa siku ile Mtume sallallahu alayhi wasallam anashuka huko ardhini kutoka mbinguni. Sasa wewe kinakuuliza kitu gani? Wewe si unaambia mimi nirudi kule nini? Kwani unaona mimi nachoka? Wewe si unaambia nirudi? Ambia mimi silii kwamba wewe unachoka kwenda na kurudi. Mimi kinachoniliza ni kwamba yani umati wako watakuwa na mambo ya hovyo mengi. Alafu tumri twao tudogo tudogo hivi. Alafu vitu vyenyewe vidogo vidogo hivi hivi tapu tapu. Alafu eti kiyama watakuja kwa mashahidi wanaombea watu na wanatamba. Ndio kinachoniliza hicho. Kiyama umati Muhammad tutatamba Sheikh. Kinachotambisha ni hizi amali ambao wale hawakupewa. Allahumma salli. Yaani siku ya kiyama wako watu watafuatwa na watu wengine, barakallahu fik. Yaani kuna watu ukisogea hivi jamaa nakufuata. Bwana nataka nikae na wewe. Bwana hebu sogea huko bana. Leo hakuna. Sasa unamfuata kuna nini? Unanukia vizuri. Bana utanipa majasho bana. Na Yesu akisema watu watakuwa kwenye majasho. Ah bana mimi niko tu na wewe Sheikh Abdul Warith bana. Sheikh Abdul Warith usiende mbali bana. Ni nini wewe? Unanukia vizuri. Watu watakaofufuka hali ya kuwa walikuwa na kanuni ya kufunga swaumu, wana kanuni ya kufunga, siku ya kiyama ndio watakaofufuka wakiwa na manukato, wananukia vizuri. Alafu watu watamwambia Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anapendelea bana. Leo sisi tunanuka afu kuna jamaa ananukia vizuri. Vipi? Asema yeye hao walikuwa wanafunga. Kinywa cha mfungaji harufu yake ni napendeza kwa Mwenyezi Mungu. Sasa hatutaki hiyo, tufufuliwe umati Muhammad tukiwa tunafanyaje? Tunanukia na sio tunafanyaje? Tunanuka, tufunge. Kuna watu watafufuka wananukia vizuri kweli kweli, na kuna watu watafufuliwa wanacheka. Mnacheka leo nyinyi, mnacheka nini? Cheka cheka. Watu ambao walitubu toba nzuri na watu walikuwa wanafunga watafufuliwa wanacheka. Nafikiria saumu ni kitu cha mchezo wewe. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema asaumu li, sio kitu cha mchezo. Wako watu watakuwa Mwenyezi Mungu ulisema mbingu zitaondolewa nyingi, mbona kuna nyota kule? Ulitudanganya, anasema ile sio nyota, wale ni watu wako, ni watu wale. Mwezi unakuja, tutafute hiyo kiyama. Kuna watu watakuwa wamefufuliwa, wenzao wamesimama, alafu wengine wanapiga msosi. Wanaambiwa kulu washrabu hanian bima aslaftum fil ayami khaliya, pigeni msosi tu. Kiyama kuna watu watalaumu, sasa mbona tunaona kuna wale wanakula wale, afu sisi tunasimamishwa huko nyinyi. Sasa nyie kaeni huko, nyinyi mlimaliza utamu wenu wapi? Duniani. Si ndio? Kuna aya inasema hivyo eh? Kuna watu wataambiwa mlishatumia kule, sasa hapa nyie hamna kitu, penda kula kula tu, tufunge. Siku ya tatu ni anapewa thawabu za miaka laki. Maana ukisema 100 mara 1000 ni laki, ukisema alfu mara alfu ni milioni eh? Faqultu, Saidina Ali akamwambia, bana, hebu subiri kwanza bana, usiendelee bana, hebu subiri kidogo nikuulize kaka yangu, subiri nikuulize kaka yangu, kaka ya Rasulullah, si ndio hivyo? Hebu subiri. Fakultu, nikamuuliza ya Rasulullah, hadha nini? Hadha thawabu li khasatan am linnasi ama? Hizi unaniambia ni zangu tu hizi au na wengine nao wataingia hapa? Hebu tuambiane kwanza kabla hujamaliza huko. Qala ya Ali, si ndio hivyo? Yutika Allahu hadha thawaba Waliman ya'malu mithlu waliman ya'malu mithla amalika ba'daka, utapata wewe na watakaofanya hivyo baada ya kukwambia wewe, na wao wanaingia. Kwa sisi tumo hatumo, unazikosaje? Sallallahu alaihi wasallam. Kuna mtu mmoja alikuwa anaimba huko nyuma, hii imekaa vibaya, hii kweli imekaa vibaya. Sasa mimi nikajiuliza, huyu jamaa hana kizuri, hii imekaa vibaya vipi? Sasa hii tukiimba tunasema hii imekaa vizuri, imekaa vizuri. Hamjausikia wimbo? Fakultu, nikauliza, ya Rasulullah, ewe mtume Mwenyezi Mungu, wa ma hiya ayyamil bidhi, ni siku gani hizo unaniambia nifunge ayyamil bidhi? Faqala, mtume akasema ni siku gani? Alafu kule mbele utamalizia mwenyewe. Kwa iko haja ya kufunga? Hakuna haja. Ndio maana nikasema wapewe kwanza mashehe kwanza, wawafundishe waumini. Kwenye maulidi hatuambianagi haya, tunasifiana sifiana wakati mwingine sifa ambazo hazipaswi. Tunasifiana mpaka mimi huwa natamani kumpiga mtu anayesifu dongo, kwa sababu ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha raaitum hammadina fahathu alaihim turaba. Anamsifia mtu sifa ambazo yule anayesifiwa hazimfai, hana. Huyo anayesifu unatakiwa umfanyeje? Piga dongo. Sasa serikali leo utafungwa, usipige dongo, utafungwa shekhe, utafia ndani. Sasa dongo nini? Ni kukasirika, kukasirika kweli. Haya ni msingi kuambiana, haya ni msingi haya. Kwenye hadhara ya shekhe wa mkoa kule nilitoa karatasi nazungumza faida za kupiga kisi. Ziko faida zaidi ya 13. Tukikutana kama hapa siku tunamwagiana. Faida ya kwanza, ukipiga kisi inaziwia uzee wa ovyo ovyo. Umri kama mimi umekwisha. Piga kisi na uwe unapigwa tena, sio ile mwa, hiyo ni ya waimba taarabu hiyo. Piga ile ya chwe mpaka shetani anasema hapa sio pa kukaa. Kuna sehemu shetani waga anakimbia. Tunaambiana haya kwa sababu kupiga kisi ni sunna, sio sunna? Ni sunna, ni sunna. Tunaambiana haya na yako mengi mazuri ya kuambiana. Namalizia, ukitaka kula ndizi, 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 ukitaka kula ndizi, kula kuanzia chini, kwa sababu utamu wa kila kitu huko. Wasalamu alaikum warahmatullahi. Mnashangilia nini? Nini? Unaona hawajaelewa. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hii ni Madina Online TV Mwanza. Subscribe, kuonesha upendo.